Mukama atusaasire, Mukama atusaasire.
Kansala guma, kansala guma.
Waumini wa kanisa la Kianglikani la Mtakatifu Petero mtaa wa Ndeeba mjini Kampala wamo katika majonzi makubwa kufuatia kisa cha kubomolewa kwa kanisa lao mkesha wa Jumatatu. Kulingana na wakazi, waliobomoa kanisa hilo walipewa ulinzi na polisi. Yamkini walitumia fursa ya amri ya kutotoka nje usiku wakatekeleza azima yao.
Ekyakoleddwa wano obutemu bwennyini. Kituufu nnyo. Lwaki kyakoleddwa mu lockdown? Tulinga abawambibwa edda. This looks as if it is not our country. It is supposed to be our country. Ono eyakikoze ali mu gavumenti.
Haijabainika kama ukosefu wa umeme eneo hilo ulikusudiwa au ulikuwa sadfa tu wakati kanisa hilo lilipokuwa likibomolewa.
Bakitegeddeko abapoliisi nga bamenya church.
Mzozo kuhusu ardhi hii umedumu kwa zaidi ya miaka 40 hadi hivi majuzi mahakama ilipotoa maamuzi kwamba wamiliki wa ardhi warudishiwe mali yao. Lakini waumini wanaelezea kuwa waliomba wamiliki wakubali kuwauzia ardhi hiyo ili kanisa lisibomolewe.
Naye gwe n'ojja n'osanga abakkiriza abeekolamu omulimu ne bazimba ennyumba ya Mukama n'olyoka ogisaanyaawo.
Rais Museveni ameagiza kukamatwa kwa kila afisa wa serikali aliyehusika katika kutekeleza bomoa bomoa hii. Makamanda wa kituo cha polisi pamoja na kaimu mhandisi wa halmashauri ya mji wa Kampala wamekamatwa kufuatia agizo la rais.
Motto yaffe, for God and my country, lwa Katonda n'ensi yange. Ng'oyise ennyumba ya Katonda bw'oti. Ng'GP atubuulira abantu bano yabakiriyalinze okukola bino.
Kulingana na waumini, bibi wa wajukuu hao ndiye alitoa ardhi hii kwa kanisa miaka ya zamani. Hata hivyo, kama ilivyo sehemu zingine, warithi wengi hawathamini tena wosia wa mababu zao ambao walitoa ardhi kama hii kwa ajili ya ujenzi wa sehemu za kuabudu ikiwemo misikiti. Mara nyingi waumini wamelazimika kuwafidia wanaodai mirathi kama hiyo ili makanisa na misikiti waliojenga kwa muda mrefu kwa moyo wa harambee isibomolewe. Kwa bahati mbaya, warithi kama hawa waliobomoa kanisa hili hawakuwa na subira ya kuridhia kulipwa thamani ya ardhi hii.
Era ebizimbe nga bwe mubiraba bwe bimenyeddwa biriko ensimbi z'abasajja n'abakazi, ow'ekikumi, ow'ebibiri, ow'ebisatu, emyaka 40.
Mizozo kuhusiana na ardhi nchini Uganda inahusisha zaidi ya kesi 70% ya zile zinazowasilishwa mahakamani. Mizozo hii aidha ndicho chanzo cha uhasama hata miongoni mwa ndugu wa toka nitoke, na wakati mwingine huishia katika mauaji ya kikatili.